Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, unaambiwa biashara ya nguo inawezekana inalipa sana jamani. Biashara ya nguo unaambiwa kuna uwezekano mkubwa kuwa inalipa sana. Watu wanasema mwanadada PAULA sasa hivi anaanza kutumia kula bata kwa matunda ya biashara yake ya nguo. Faida inaonekana ni kubwa sana kwenye nguo, japo watu walikuwa mara ya kwanza wanamsema mara bei zake ni kubwa, mara hana kauli nzuri kwa wateja, mara hana elimu ya customer care, mara duka litamshinda ataacha, mara duka lake sijui ni la ovyo ovyo. Lakini ndo hivyo, mtoto wa watu bwana, biashara yake inaonekana inamlipa kwa sababu aliweza kujibu kwamba jamani, mimi vitu ambavyo naviuza ni wachache ambao wanavielewa, na wanaovielewa ndo wanaokuja kunichangia kwa bei hiyo hiyo ambayo watu wanasema ni kubwa. Akasema vitu vya Zara, vitu vya H&M, mabrandi makubwa makubwa mnataka niwauzie kwa 20,000 20,000, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Unaona bwana. So PAULA akasema kuna wateja wake ambao yeye anaamini kwamba wanaojua hizo brand ambazo PAULA anaziuza basi ndo watakuwa kuja kununua kwake. Na ni kweli mtoto wa watu ameendelea kupiga hela kwa sababu ukipita kule kwenye page yake ya Instagram utakuta anaposti viatu hivi na hivi vipo, lakini kesho kutwa anakuja kuposti anakwambia hivi viatu hivi sold out. Unaona bwana, anakwambia nguo hii na hii ipo, lakini kaa baada ya siku mbili ukienda tena utakuta nguo hii sold out. Kwa maana yake watu wananunua. Wewe unaweza ukasema kwa PAULA bwana, vitu ni bei ghali kweli kweli, niende kwa mtu mwingine, lakini kuna wajanja ambao wanaenda pale ambao vitu vile ambavyo anaviuza PAULA ndo vyao. Kwa wananunua kwa 150,000, 200,000, 300,000, milioni, shwari kabisa, mambo yanaenda. So sasa hivi PAULA yuko zake Dubai, na watu wanasema kwamba PAULA ameshaanza kula zake faida za duka lake la milioni 500. Sasa hivi yuko zake Dubai, biashara ya nguo inaonekana inalipa sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba kwa wateja gani hawa walionao? Huyu akaja akasema mbwa wewe, mimi ndo mteja wake mkubwa sana sasa. Kwa sababu kwamba nyoo una hiyo pesa kununua gauni la 600,000 wewe. Huyu akaja akasema usinichukulie poa ujue. Kwa sababu kwamba hebu peleka huko. Huyu akaja akasema kalale huko asubuhi, una majukumu mazito. Huyu akaja akasema mbwa wewe siku. Haya bwana, kwa sababu kwamba wanakula hela za HARMONIZE wewe. Anasema kwamba uone juzi tu ametoka ku Haya bwana, sasa kwamba pesa za Pops hizo watamla kaka Rajabu mpaka sahau mziki. Huyu akaja akasema anakula hela za HARMONIZE huyo. Kwa sababu kwamba eti chupi inauzwa 500,000. Sasa kwa nini mtu asiende Dubai? Kwa sababu kwamba wewe kula na kula hela za HARMONIZE hata sio zake. Kwa sababu kwamba mama mtoto wote wanachezea dudu la kwa sababu kwamba mfanya biashara changanya biashara na bata upate vumbi. Akaja akasema sema huyu sio mzuri kama mama yake jamani. Kwa sababu kwamba mlivyomkalia kooni mtoto wa watu, hatimaye jini limetoka, mganga hoi. Akaja akasema fanya wewe uone kama ujajilipa mwenyewe. Kwa sababu kwamba mara hii ingekuwa hivi, hata mimi ningekuwa na duka. Hao wanadanga jamani. Haya bwana. Mwingine akaja pia akasema kwamba mwacheni yale maisha. Kwa sababu kwamba hivi chuo kashamaliza jamani, mbona kitambo tu. Tuangalie hapo video za PAULA akiwa huko Dubai anakula pata yeye pamoja na marafiki zake.
Mnaosubiri nipauke jamani, vipi? Mnaosubiri niporomoke, nifilisike, niachike, vipi jamani? Niwaletee kiti? Mnaosubiri nipauke jamani, vipi? Mnaosubiri niporomoke, nifilisike, niachike, vipi jamani?
Niwaletee kiti? Mnaosubiri nipauke jamani, vipi? Mnaosubiri niporomoke, nifilisike, niachike, vipi jamani? Niwaletee kiti? Mnaosubiri nipauke jamani, vipi? Mnaosubiri niporomoke, nifilisike, niachike, vipi jamani? Niwaletee kiti?